Kazi yetu ni nzito, ni nzito, kwa sababu halmashauri hii bado ina miaka 7. Sasa miaka 7 kitaasisi ni bado ni mchanga sana. Kwa sababu kuna halmashauri zina miaka 50, si ndio? Si tuna miaka 7 tu. Na moja ya sababu ya kuanzishwa kwa halmashauri yetu ni kwamba huku kulikuwa pembeni sana kimaendeleo. Ndio maana tukapewa halmashauri. Kwa hiyo changamoto za maendeleo kubwa sana. Na mahala ambapo pana changamoto kubwa za maendeleo, maana yake ni kwamba moyo pia wa kujitoa kama viongozi lazima uwe mkubwa pia kabisa. Kwa hiyo mimi na imani, mimi wote mnajua sababu ya kuomba ubunge miaka 10 iliyopita ni kwa sababu kwetu kuko nyuma kimaendeleo. Ndio kilichonisukuma, wala sio kingine. Kwamba na mimi nitoe mchango wangu wa hali na mali ili kupata heshima na kwenyewe. Sasa bado na naamini wote sisi hapa ndio msukumo. Kwa hiyo ukipata watu huku wanakuja kwenye mazishi, wageni kutoka maeneo mbalimbali, au kwenye harusi, au mgeni mtalii anapiga picha anatuma huko, bana unaona kwenu kulivyo. Oh, aisee kule. Tunasema ni kweli, na ndio sababu tumeomba uongozi. Kwa hiyo kwa upande mmoja hakuna sababu ya kuona aibu kwa hali ilivyo, lakini hali ilivyo ndio iwe hamasa yetu sisi. Kwa sababu mtu sangine anatupa picha mtandaoni mabasi yamekwama, anadhani ni aibu. Ndio hali halisi, na ndio maana tupo, na ndio maana tumeomba nafasi hizi, na ndio maana tunasukuma, na ndio maana tunahangaika, tunatafuta magreda, tuna nini, tunajitoa pesa yetu mfukoni, tunahangaika. Kwa hiyo sisi Waislamu tuna kitu kinaitwa jihad, yaani ni vita kubwa ile ya kufa. Kwa sasa maendeleo kwa sisi halmashauri yetu ya Bumbuli sasa kwa miaka 5 ijayo, maendeleo ya watu wetu iwe ni jihadi sasa. Sawa jamani? Iwe ni jihadi kabisa, hakuna mzaha. Tuwe wabunifu kwenye vyanzo, tushirikiane na wenzetu wa wataalam. Na ndio mkurugenzi, sisi tunategemea sana uweledi wenu, uadilifu wenu na mchango wenu kama wataalamu. Kwa hiyo na ninyi muelewe pressure sisi tunaoipata kwa wananchi kuhusu matarajio walionayo. Kwa hiyo tukiwa bana, msiweke kabisa, kwa sababu ni kwa nia njema, na ni kwa uwazi, na kunafanyika kwa nia njema. Mbaya ni ile unamwazimia mtu kwa fitina, uongo, majungu, taarifa zisizo kamili. Hiyo waheshimiwa madiwani tusifanye, kwa sababu inaleta vurugu ambayo haina sababu. Lakini ndugu mkurugenzi, pale ambapo kabisa tunaona kwamba mmoja wa watu wako wanatuchelewesha, wanazembea, hawana ile spirit tulionayo, kwa kweli tutasema. Na sisi tunashukuru ndugu Rasi yuko hapa, ndo msimamizi wa watu na wewe. Safari miaka 5 ijayo kwa kweli, waheshimiwa madiwani, tufanye hii kitu kama jihad.